Turejee hapo. Kwanza nikupongeze kwa kusimama na kuchukua maamuzi yako binafsi pasipo kuchaguliwa na mtu yoyote. Hongera sana katika hilo. Kila mmoja anakuwa na kitu chake anachokifanya anapokuwa katika nyakati ngumu. Wewe kwa upande wako, kitu gani kinachokupa burudani, kinachokupa ahueni pindi unapokuwa very stressed?
Mi napenda muziki. Kwa sababu hapo nyuma nilipokuwa msingi nilikuwa naimba sana kwaya. Nilikuwa nipo kwenye kwaya ya Sunday school, nilivyobatizwa nikahamia kwenye kwaya ya vijana. Kwa hiyo napenda muziki mno. Yeah, music.
Na mziki unaofuatilia zaidi ni mbele au hata hapa hapa nyumbani?
Nyumbani kwanza. Kwa hiyo mimi niko nyumbani, japo mbele pia tunafuatilia, lakini nyumbani kwanza. Yeah, nafuatilia sana wa nyumbani.
Unaweza ukarank ama ukawapanga wasanii wako pendwa kuanzia moja, let's say mpaka tano, lakini tukianza na tatu kuu za juu. Moja ni nani msanii wako pendwa sana?
Kwa wanaume nampenda Harmonize, Konde Gang for everybody.
For everybody.
Mi nampenda Harmonize. Wa pili nampenda sana Ruby kwa wa kike, kwa sababu mtu wetu wa Lushoto huko kwa shule tulikuwa tunamuonaona sana. Na watatu nampenda sana Nandy.
Nani? Okay. So kwenye list ya wasanii wako pendwa watatu ni wanawake wawili, hongera, lakini na mwanaume mmoja. Kwa nini huyu ame chip in kwenye listi yako ambayo imejaa wanawake lakini yeye akatokeza? Why Harmonize?
Struggle zake nilitokea kumpenda tu tangu atoke kijijini kwao, akaja akapambana, akachukuliwa Wasafi, akapambana mpaka watu wengi walijua kwamba hatoendelea baada ya kutoka Wasafi, lakini akaamua kufight yeye kama yeye, akapambana. Mwisho wa siku bado tunamuona amesimama, na tuna uwezo hata wa kumpambanisha hata na bosi wake ambaye alikuwa WCB. Kwa uwezo huo upo, japo hajamzidi ile sana, lakini tunaweza. Watu sasa hivi ilivyo ni kwamba kuna WCB then kuna Konde Gang. Kwa hiyo wameona kwamba hawa mbona kama wanaelekeana kwenye uwezo. Yeah, nampenda tu kwa sababu struggle kama hizo zinatokea. Diamond ndio kapitia, lakini Diamond mimi sikuwa kwenye, yani ana struggle Diamond mimi nahisi bado sijazaliwa kwa sababu ni mdogo sana. Nimekuja kuona struggle za Harmonize. Yeah, kwa sababu za Harmonize ndo nimeziona nikaamua umo umo, kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia struggle nyingi za kimaisha. Kwa hiyo mimi nampenda Harmonize for sure.
For real. Unampenda Harmonize kwa sababu he struggled na mpaka pale alipofika, na ni kitu ambacho kweli kinatakiwa kuwa appreciated. Unadhani vijana wanatakiwa kujifunza nini kwa huyu jamaa? Kabla sijaja na swali la pili ambalo anasema asilimia kubwa wanaompenda Harmonize ni watu ambao wapo kwenye lifestyle fulani kama la kihuni hivi, kwa sababu anasema ni msanii wa masela. Lakini kabla ya hilo swali, tuanze na la kwanza. Unadhani ni kipi ambacho vijana wanatakiwa kujifunza kutoka kwa Harmonize?
Kwa Harmonize hajakata tamaa tangu aanze maisha yake. In short ni kwamba hakukata tamaa, bali amepambana mpaka kufikia alipo. Matusi ni mengi. Ukiingia kwenye page ya Harmonize alivyokuwa anahama WCB, walimkashfu, maneno ni mengi mno, lakini hakukata tamaa. Yaani tunarudi pale pale kwamba hakukata tamaa, alipambana. Yeah.
Na ni kweli kwamba asilimia kubwa ya wale wanaomfuatilia na kumpenda ni wauni?
Kama hiyo asilimia labda wameweka wauni wenyewe, maana mimi sio muuni, lakini nampenda Harmonize. Mimi sio muuni, kwa hiyo kwenye hiyo asilimia, kwenye 100 mimi simo. Nampenda Harmonize. Na sio hivyo tu, nao marafiki zangu wengi sio wauni, ni watu perfect tu, lakini wanampenda. Kwa hiyo sio hivyo.
Kwa tunaweza tukaungana na tafsiri ya Konde Gang FC ambao wanasema tungo zake na aina ya maisha yake ndio inawafanya watu wengi wampende.
Wapo ambao wanampenda kwa sababu zipo nyimbo za kiuni, na hata kwa Diamond zipo nyimbo za kiuni, na pia zipo za maadili. Ya, zipo za maadili. Kwa hiyo hizo hizo za maadili mimi nasonga nazo. Yaani hizo za kiuni ngoja niwaachie hao wanaoita za kiuni wao ni wenzie, lakini hizo hizo za maadili hizo kidogo mimi naenda nazo hizo hizo.
Okay.
Tupo na Naa, kama ulivyomsikia, ni moja kati ya kina dada ambao nilichokipenda zaidi kwake ni kujiamini na kujibu maswali vile ambavyo yanatakikana. Nikirejea kwako tena na hapo hapo Konde Music Worldwide, tumeona kulikuwa na familia kubwa. We saw Country Wizzy kaondoka, tukaona Cheed na Killy wameondoka, Anjella finally wanabaki watu wawili. Kumekuwa na rumors nyingi sana, pesa hakuna, ubinafsi wa Harmonize, ukabila na mambo mengi watu wanazungumza. Wewe kama moja kati ya watu ambao wanapenda anachokifanya Harmonize, the music by the way, unadhani nini shida na kipi kifanyike?
Mi nahisi ni kwamba kwa sababu Harmonize na yani aliamua kuwatoa kutoka nafasi fulani kuwapeleka kwenye level fulani, kwa sababu mpaka sasa hivi ukimwongelea Anjella, Anjella anajulikana na kilichofanya akajulikana ni Harmonize. Kwa hiyo amemtoa mtu kutoka stage fulani then akampeleka sehemu fulani ili ajiendeleze yeye kama yeye. Kwa hiyo sio kwamba eti ni ubinafsi ni nini. Mpaka sasa hivi tunaona kuna nyimbo moja ambayo ametoa Anjella, yuko na mkaka fulani japo sijafuatilia sana, lakini kama yule kaka asingemjua kupitia Harmonize, kupitia Konde Gang. Kwa hiyo Anjella alivyokuwa Konde Gang imempa fursa ya kujulikana. Kama ni country ya maamuzi yake kwamba nahitaji kuwa hivi, nahitaji kubaki na huyu. Hatuwezi kuinjaji sana kwa sababu ni maamuzi yake. Hatujui ni vitu gani wamefanya kwenye gang mpaka ule akaamua kuwatema na kubaki na yule. Kwa kama ingekuwa ni ubinafsi maybe ingekuwa labda hapendi watu, ni hela, pia angebaki peke yake tu. Lakini tumeona yuko na mmoja, ameona faida ya yule mmoja na ameona labda wengine wameleta sintofahamu, maybe zipo, si hatuwezi jua. Sisi ni wapenzi watazamaji tu, hatuwezi jua in and out ya Konde Gang. Lakini mimi ninavyojua ndio hivyo, sio kwamba labda maybe hela, hapana. Mimi nahisi tu kuna mambo wameshindwa kuwekana sawa, au labda Harmonize hakuyatolea ufafanuzi ndio maana, lakini sidhani kama ni ubinafsi pia. Yeah, mimi nahisi ni maamuzi tu ya gang wakaamua hivyo, yeah.
Leo bwana Harmonize aliposti kupitia Insta story yake. Ngoja nikusomee ujumbe hapa. Ni ujumbe ambao kiuhalisia binafsi kama mpenda burudani ulinivutia na ulinifurahisha sana. Ilikuwa ni juu ya watu ambao anafanya nao kazi. For example, alimposti Bwana Chopa. Yes, lakini pia alimposti Jembe ni Jembe. Na katika ujumbe ambao aliuandika Bwana Harmonize, kwa mfano kwa Chopa, let's ngoja ni usome hapa. Anasema, "A lot to tell you big brother, manager wajina Rajabu Mchopa. You have just made a global superstar. I told you that anything that anyone can do, you can do better." Kwa maana ya kwamba na mambo mengi ya kukueleza leo kaka yangu, meneja wa jina wangu Rajabu Mchopa. Nilishakueleza kwamba umetengeneza nyota mkubwa zaidi, kwa maana yake yeye Harmonize. Na nilishakueleza kwamba kila kitu ambacho mtu anaweza akakifanya, wewe unaweza ukakifanya katika ubora zaidi. Appreciation post kama hii kwa mtu ambaye walimpokea na walisimama naye kipindi wengine wanamtenga kutoka WCB, Chopa, Jembe ni Jembe. Tunajifunza nini hapa kwenye appreciation kubwa ya managers ambao wamekuwa wakifanya naye kazi kwa upande wako?
Mi naamini kwamba walijua kwamba walikijua kipaji cha Harmonize. Yaani walikielewa kwamba huyu mtu ukimweka mahali fulani ataweza kutoka na ataweza kutuingizia kiasi fulani na ataweza kututoa hapa kimaisha, na kwa sababu mziki tunajua ni pesa kama ilivyo. Watu wanafanya mziki wanapata pesa. Kwa hiyo nao waliona kwamba hapa hii ni bidhaa, tunaweza tukatengeneza hii bidhaa na ikaleta faida. Ndio maana hawakumtupa kutokana hata na alikuwa kwenye misala mingi huku Wasafi wanamfanyia hivi, hawataki nyimbo zipigwe hivi na hivi. Kwa hiyo issue ni kwamba walijua kwamba hiki ni kichwa. Yeah, walimuelewa.
Na Harmonize kutambua kwamba watu wamemuelewa, unadhani ni kipi tunajifunza zaidi?
Tunajifunza kupambana, kwa maana aliona kwamba hawa watu wamenishika mimi kipindi kama hiki, ngoja na mimi nipambane, nisiwaangushe. Yeah, kwa hiyo alipambana.
Tukipata nafasi ukakutana na Harmonize hapa, huyu hapa tumekuletea karibu. Oya, huyu ni moja kati ya die fan wako, kipi utamwambia?
Mi nampenda Napenda kazi zake. Napenda pia lifestyle yake, naipenda. Kwa hiyo nitamwambia akaze buti. Ya, kwa sababu anatoa atoe nyimbo za maana kama hivyo anavyofanya, apambane. Ya, pambane. Kwa sababu tunampenda. Tupo wengi, sio kwamba ni mimi peke yangu, no. Tupo wengi. Tunampenda.
Tunampenda, tupo wengi, sio kwamba niko mimi peke yangu, ni wengi tunampenda. Pambane, endelee kutoa nyimbo nzuri. Ni ujumbe wa dada ambaye tunaendelea kupiga naye story hapa.